Ako na kucha refu. So you invest in your nails. Make sure uko na mama fua. Wacha kufua nguo. Eka kucha refu. Make sure ukishika hiyo simu, like ukishika hiyo simu hivi, kucha zinapita. Like hata ukiclick hivi, kucha zinapita. Huyu mwanaume hawezi kuomba kasusu hivyo bila pesa. Lakini saa nyinyi unaenda ku meet mtu siku ya kwanza, hauna hata wig, uko na lines ama braids. Kwanza braids hata haziwezi kuweka class. Braids inaweza kuweka class kama uko na simu poa na kucha poa na dress poa. Ukiwa na braids noma na uko na kanguo kafupi alafu uko chini uko na kiatu kano. A very simple thing for a woman. You need to just have an iPhone, just a good phone. From there, dress well. Nimekwambia nguo fupi hustua wanaume maskini. Mwanaume maskini habelievingi anaweza share mwanamke. Mwanaume maskini akiona mwanamke ako na nguo fupi anaonanga ni malaya. Mwanaume tajiri anatakaga huyo. That is difference. That's why mnaonanga mademu akienda kwa club wanavaa nguo fupi kabisa na wanajuaga wanatega. Na hata wakitega wanajuaga kesho watatoka na rent. Wewe unaenda hapo unajifanya housewife, unajifanya good wife, wife material, but una yeye ni aje? Tuko live kidogo. Wewe unaenda pale uko umevaa kati wewe because you are a good girl, unatokaga huko hakuna mtu anakuangalia because kila mtu anaonanga unakaa tu shida. Alafu kitu ingine, mnormalize kutembea na madem pia wanajua kutembea kukado. Huwezi kuwa gang yako wewe peke yako ndio unakaa financial. You need to work with girls wenye wanakaa do. Na msikunywe, msiende kukunywa Snapchat, Snap. Mnakunywa snap mbili, wanaume hawezi wakaribia, mnakaa so cheap. Hata afadhali mchukue mzinga ya 750 mshare mkiwa wanawake watatu hapo, muisip hivi polepole. Money attracts more money. It is like that. Hmm? Kugongewa ni constant. Ukuwe na do usikuwe na do. As long as umeoa malaya, kugongewa utagongewa. But cha muhimu ni are you having what you like? Are you having, because at the end of the day kila mtu anakuwa na type yake. Na ndio attract type yako, lazima hata wewe mwenyewe ukae hiyo type. Ukae pia huyo mwenye unasema ni type yako, pia wewe ukuwe type yake. Otherwise hii mambo ya watu unakuta wewe ndio kila mtu ako na type yake hapo ndio inakuwa ati nauza chakula ya majini. Hey, exposure muhimu kabisa. Kabisa. Nimewambia sometimes just simple things ndo tunafanyanga ndo zina attracting what people like. Let me give an example guys, na mimi sitawadanganya. Me, I'm never idle since I bought a Porsche. Mimi hata Mwasa amefika. Sijawahi hata siku moja hivi. Mwasa ni witness wangu. Sijawahi hata siku moja hivi kupigia Mwasa nikamwambia leo sina customer.
How are you guys? Mko aje?
Eh? Kunyonga DM. Huyo nani ananyongesha watu? Nauza chakula cha majini. Kwani watu wanakuwa na majini hapa? Mbona kuna majini? We, na Sister Locks. Sister Locks, unajiandika Sister Locks by what? Hey, hi Mwas. Mwasa kwa hapa.
Poa sana.
Nataka Mwas, Mwas mara kwenda. Mnataka kukula Mwas hadi huku kwa msitu?
Nitake ina shida mdosi.
Na watu wanukie poa ya job opportunities. Mimi majini ni apua. Hiyo majini ni zenye.
Hiyo ni mentality ya umaskini.
Hiyo ni mentality ya umaskini.
Hiyo mentality ya umaskini, mtu anakuja aje kukwambia.
Hiyo ni mentality ya umaskini. Au hata uchawi, hata kufikiria tunafanya biashara na uchawi.
Hebu waulize.
Hiyo ni maskini, unajaribu kuprove ya kwamba sisi tunajua hakuna vitu kama hizo.
Hata mbona hao watu wanalogananga, mbona wajirogangi wakuwe matajiri?
Hata matajiri wakwe matajiri.
Mbona wajirogangi wakuwe matajiri? Ama wajiuzie hizo majini
Kuna mtu anauliza Sparks ati Anita unataka tena Mwasa kutumia panchi na amekuja saa hii. Sparks anauliza lazima uvae high heels. Hapana, hapana, hapana. Tumesema to assume today you just want to look good. Unaweza vaa hata ka Air Force ka white na ka dress ka jeans ka fupi na ka top na ka bag kidogo, alafu te shades.
na ukae vizuri.
Yani kucha bora. Nimewambia kucha na simu. Hizo ndio ziko kwa meza. Viatu zikaage kwa meza. Whatever is in the table, whatever is on the table right now. Because let me tell you something, anytime hata ukienda kwa mjirani saa hii, kitu ya kwanza unaonanga ni kitu iko kwa meza. Hiyo meza unaweza kuta meza imewekwa maua, meza imewekwa kitu kama glass expensive yenye unakunywa. So you invest in what is visible. You invest in what is visible. Nimekwambia saa hii hata nikikaa hapa, tumekaa kama sasa tu nimekaa hapa. Kitu ya kwanza unaona ni rich men wanapenda kukaa class. Rich men wanapenda, wamebakishiwa kubrag. That's hiyo ni kitu wamebakishiwa. Wamebakishiwa tu kuonekana na dem mali. That's why unaonanga Joho anaweza lipia mdem hata gari. Bora aonekane na huyo dem anatisha wanaume. That's what is left for rich men. Rich men hawataki character. Wacha ni kujifanya ati mnataka you want to be ati you know me when I get married. Don't talk about marriage.
When you meet a rich guy, don't talk about marriage. Talk about ambitions. Muonyeshe venye sasa hii unataka kwenda South Africa, kuna products unataka kuchukua. Wacha na marriage. Marriage ni ya nini? Bullshit. Wacha na hiyo. Once umemeet mse, usiongee hizo topic. Hata usiongee mambo ya marriage. Ongea mambo ya projects. Ongea venye unataka kuangusha mawig hapo. Uko na mademu wako na do lakini wig zimeisha. Muonyeshe, muonyeshe. Wacheni mambo ya unaolewa ya nini? Hmm? Marriage za matakataka, za witch. Eh? Miguu haina maalama. Kama unajua miguu zako ziko na alama, wacha kuvaa hizo nguo fupi. Vaa hata trouser. But unavaa tule tu trouser tunakaanga ni kama tupalazo. Unaona tule tunakaa tupalazo ama tule tunakaa tule mnaonanga nato Mombasa. You know you guys, shida mnakuwaga na the reason unaona mnadinyanga na wasina hata mpewi do. Ni kwa sababu the presentation you guys how you present yourself. Unakuja na kitekno. How you Ai, miguu nayo ikiwa na maalama iwezi. Inakaanga ni kama unaonekana direct umetoka ucha, ulikuwa unafanya kazi za kulisha alafu maybe ukamaliza shule ukapata kazi ya house girl, sasa ndio ukapata connection Nairobi. Ai, na techno nayo ukiwa na techno utadinywa na hakuna kitu utapewa. Believe you me. Once mahali unafanyia kazi venye unaona wanawake wanapewa promotions, ukafikiria kwa sababu wewe bibi yako mwenye unataka kwa nyumba ulizalisha watoto watatu, eh? Unafikiria huyu hakuna kitu anakusaidia kwa maisha. Alafu sasa unataka kumwacha ndio uchukue financial women. My friend, go and endelea, enda uchukue wasichana. Hapo ndio utarealize hiyo biashara unafanya ni bibi yako amesimamisha, hata kama ananga ndururu. Hiyo kazi unapewa promotion kila siku, huyo ndio anahongana huko kwenye unafanyia kazi, ndio upatiwe promotion. Huyo ndio anahongana huko mbinguni, ndio hiyo favor inakufanya kila siku na biashara yako inawili. Lakini huyo mtu umemwangalia ukaona ni kama ananga hakuna kitu ana participate kwa maisha yako. Mwache tuone kama utaparara. Tu, utakuwa unajipaka mafuta hivi na unaparara my friend. Wacha hivyo maneno hivyo, mimi nimeshakwambia ukweli. Huyo mtu unaona ni kama ni useless. Huyo. Hey. Wasichana wanaweka makucha refu ndio waweze kuhesabu pesa vizuri. Alafu kuna wewe unakata ndio uweze kuosha sufuria vizuri. Wewe. Ndio usikosee mtu wako. Eh? Msichana 2025. Alafu unakuta wewe unatafuta bibi, eh? Na wewe kazi ni kuuliza wanawake, what do you bring to the table? Wewe hujui unaweza date mwanaume pia? Yeah, kama unatafuta mtu ambaye atakuwa analeta something on the table, you can find a man and marry. Uko allowed kutafuta mwanaume yote mwenye ni smart kama wewe ama mwenye ni msupuu marry. Yeah, so that at least msaidiane kuleta vitu on the table. Wacheni kulazimisha wasichana wetu wa Afrika wakuwe wanaume. Tangu lini mwanamke akakuwa provider ukiwa kwani wewe kazi yako ni gani? Ati uko hapo you are busy ukitafuta msichana ambaye ako financially stable so that she akusaidie kuprovide. Anakusaidia nini? Kazi yako ni kuprovide. Na kama unasikia hutaweza kuprovide, wachana na wasichana wetu. Hatujashindwa nao. Hawajatushinda, tuko sawa.